Sikukuu za vibanda kutoka katika kanda hii ya Mgusu, ambao unakwenda kwa theme inayosema nitakwenda kwa kujihusisha. Makambi kanda ya Mgusu 2023. Makambi kanda ya Mgusu 2023. Makambi mtaa wa Mgusu 2023. Kuna watu walisema amina hapa, nyie mmebatizwa ubatizo wa Yesu. Maana walielewa kabisa ya kwamba Mgusu inapaswa kuwa mtaa. Haleluya. Jamani, haleluya. Sasa msiseme tu amina, maana kila amina ina majukumu. Kwa hiyo ukikubali kuzaa, ukubali na kulea, na ukubali kuweka mambo yote yakae sawa. Jioni ya leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo ambayo tumeendelea kuwa nayo hapa mchana na jioni. Na leo itakuwa ni siku ya pekee sana. Tutaendelea kugusia mambo kadhaa kuhusiana na ndugu yetu huyu ambaye tumemsoma kwenye Biblia, ndugu Yusufu. Mchana tulizungumza mambo ya muhimu, lakini jambo moja kubwa ambalo tulizungumza, tulisema katika maisha haya unayoishi, jitahidi sana kuepuka kuwa na dini mbili. Halo? Yaani unakuwa na dini ya nyumbani, alafu unakuwa na dini ya wapi? Nazungumza na watu. Unakuwa na dini ya wapi tena? Mtaani. Unapotoka nyumbani, Bwana asubuhi kucha nitakuinua, ikaishia pale. Ukifika kule singeli. Hello?
Kumbuka kurejea kwa nani? Kurejea akupatanishe kwa Baba.
You are my number one.
Lakini utakapoanguka yule mnyama
Ndio vitu ambavyo unaenda navyo.
inayotarajiwa kwa nani? Kwa wote, si ndio hivyo jamani?
Kwa hiyo
Kwamba ni siku ambayo
lazima uelewe ya kwamba maisha na tamaduni ulizolelewa kwazo ambazo Bwana anatamani uziendeleze kama kiumbe chake,
katika nini? Adhabu yako ni nini? Katika maisha yetu sisi kama
hizo ukubali kwenda nazo.
kumtegemea Mungu, tukubali kumtegemea.
Na tukasema kwa sababu ya kuwa na dini mbili, maisha ya sasa yanaingiliwa na maisha yaliyopita.
Halo, Bwana ni mwema. Moto.
Yaani unakuta mtu zamani alikuwa ni mtu mwema tu, dini aliyokuwa nayo ilikuwa safi, ilikuwa inamtuma afanye jambo fulani, lakini maisha ya sasa yanambadilisha kutoka katika muonekano aliokuwa nao. Na ndio maana ikatupeleka mpaka tukaongelea habari ya kwamba mtu anajikuta anakuwa na choyo kwa sababu ya ubinafsi uliotengenezwa kwa kuwa na dini mbili.
Yote.
Hawa nao ni wageni wametufikia.
Halo, hivi tuko pamoja au
Jioni ya leo natamani tuendelee pale kwenye kisa ambacho tulikiacha mchana, kisa cha Yusufu, sura ya 37 mpaka nitakapoambia tunahama sura sasa ndipo tutahama, lakini sasa tuko sura ya ngapi?
tuko pamoja? Tuko pamoja. Inasemaje?
37. Na mpaka mchana tulikuwa fungu la ngapi? La 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tena tunahitaji tuzungumze nawe. Kaa nasi, nazungumza na kila mmoja wetu. Andaa mioyo yetu kwa ajili ya kuona ufalme wa mbinguni. Katika Kristo Yesu tunaomba, amen. Fungu la 5 mpaka fungu la 11 la sura ya 37 ya kitabu cha Mwanzo linazungumzia ndoto. Ndoto ambayo kijana aliziota.
Maana ukisoma katika mafungu haya, Yusufu anaonekana akiwa ameota ndoto mbili tofauti, lakini zote zikiwa zina maana moja. Sasa hoja yangu haitakuwa sana kwenye ndoto alizoziota Yusufu, lakini kuna kitu kidogo nitahitaji kukizungumzia kuhusiana na ndoto hizi. Tunapoishi katika maisha ya kawaida, imani yangu ni kwamba kila mmoja anaota ndoto, ila tu ndoto tunazoota zinatofautiana. Mwingine akila wameshiba ugali maharage, anaota anakimbizwa na nini?
Yesu asifiwe. Funga tu kitabu chetu, tusimame tuombe.
Na simba.
Tunapoenda kufunga
Au mwingine anaota anakimbia afu anadumbukia kwenye shimo refu, afiki chini mpaka akija kutoka, shimo lake kumbe liko kitandani. Hizo ni ndoto ambazo watu wameota
tuombe.
na ni ndoto tu za kushiba ugali nini? Ama na mlenda uliowekwa karanga. Sasa lakini katika maisha haya haya ya kawaida kuna mtu ambaye anapata ndoto ila zinakuwa ni ndoto za ajabu na sio ndoto za kawaida.
Yesu asifiwe.
Anakuja na kuambia ni pastor, yani mimi nimekuwa nikiota mang'amng'ao, unaona tu mavitu ya ajabu.
Makambi
Hizo nazo ni ndoto za aina yake.
23 Mgusu,
Maana ukishaona una stress za maisha,
23 Mgusu.
kuota ndoto za ajabu ni kitu cha kawaida. Ukishaona una tatizo la afya ya akili, moja kati ya dalili za tatizo la afya ya akili ni kuota ndoto za ajabu usiku. Kwa hiyo watu wanaota ndoto, na ukijaribu kuangalia vizuri unagundua ya kwamba Yusufu aliota nini? Ndoto. Ila mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna ndoto za kupuuza katika maisha, lakini ukweli ni kwamba kuna ndoto zingine sio za kuzipuuza. Maana ndoto zingine zinakuja na unabii ndani yake. Hivi nimesemaje? Wakati mwingine Mungu amezungumza na watu kupitia ndoto na kutaka kuwaelekeza jambo fulani ambalo huenda lilikuwa linakuja kutokea.
Tunaenda michezo, bali
Wote tutakuwa na ushahidi ya kwamba mara kadhaa Mungu amekuwa akitumia ndoto.
wavulana,
Hata kipindi cha kina Daniel ametumia ndoto, amemwotesha mfalme, mfalme haelewi maana ya ndoto aliyoota.
wasichana wakae huko,
Na Daniel anakuja anamfunulia siri iliyokuwepo katika ndoto.
wakae huko.
Kwa hiyo katika maisha si kila ndoto ya kupuuza. Ndoto zingine inabidi ukae chini uelewe, huenda kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anahitaji kuzungumza na wewe ama kukuelekeza kupitia ndoto hiyo. Kuna watu wao kila siku wanaota wamekufa. Yaani ushaona mtu ameota yeye mwenyewe ndo amekufa, alafu yeye mwenyewe ndo anazikwa, alafu ni ndoto ni yake. Hello. Akitoka hapo anashtuka kweli, vipi ndugu yangu? Yaani nilikuwa naota, ndoto nilikuwa nasemaje? Nimekufa.
Kati ya wavulana na wasichana, nani atakuwa mshindi?
Kwa hiyo ndoto ziko za aina tofauti.
Atakuwa mshindi
Sasa ninapozitazama ndoto za Yusufu, hazikuwa ni ndoto za kawaida.
kati ya wavulana?
Mimi binafsi naweza nikasema zilikuwa ni ndoto za kiunabii. Maana yake ni nini? Zilikuwa zinatoa tafsiri ya maisha yanayokuja katika familia ya Yakobo.
Tutaona. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana wakati ndugu zake wanahangaika, wanambeza, wanakasirika, ni kweli ndoto ziliongeza makasiriko kati yao, lakini hata alipoota ndoto ya pili, Yakobo alimwangalia akaona, huyu naye amezidi, mpaka mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia.
Hakimu
Ni swali ambalo lilikuwa linaulizwa, lakini ukijaribu kulitafakari na ukiliangalia kwa undani zaidi, halina furaha ndani yake.
Maana ndoto hii ilikuwa inaelezea picha ya kule ambapo familia inaelekea.
Wanaojua kuandika
Na kuanzia ndugu zake Yusufu walikuwa hawajakubali ya kwamba wao watakuwa wadogo mbele za ndugu yao, maana kimsingi wao ni wakubwa.
mwenyekiti nani? Nani ana kiti? Njoo wewe, njoo kae hapo.
Na kwa sababu hiyo sasa
Why? Wewe.
shida ikaingia ndani ya familia. Lakini unamuona Yakobo akiwa anatengeneza
Kama mwalimu kamchongo hapa.
msingi katika habari hii.
Mpe huyu.
Fungu la 11 linasema ndugu zake wakamhusudu,
Wewe utatuandikia matokeo sasa kati
bali baba yake akalihifadhi neno hili.
ya wasichana wakipata
Halo? Yaani mzee Yakobo pamoja na kwamba ndugu zake walichukia, wakamkasirikia zaidi, lakini ilipofika kwa Yakobo hakuiona hii ndoto ni kitu cha kawaida.
10 baada ya
Aliliweka lile jambo moyoni. Na mimi sitaki sana tuzizungumzie hizi ndoto, maana tutakuja kuzizungumzia hapo baadaye tutakapokuwa tunagusia mambo fulani. Lakini leo nataka tuzungumzie mstari wa 11, mstari wa 12 kuelekea mpaka hapo nitakapokuambia basi. Mstari wa 12, fungua Biblia yako pale.
tunaenda wavulana na wasichana, nani
Sura ya 37 ya kitabu cha Mwanzo. Mstari wa 12, Biblia inasema ndugu zake wakaenda kondoo za baba yao huko Shekemu. Israel akamwambia Yusufu,
wana
je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao.
kumsengenya,
Akamwambia, mimi hapa.
kumsalimia
Halo?
baba nani?
Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga.
Hilo kiagizo unaenda unampelekea maji ya
Jioni ya leo tutaishia hapo. Na Mungu alibariki neno lake kwa jina la Yesu, amina. Jamani, Bwana alibariki neno lake kwa jina la Yesu, amina.
kumsema
Kwani li neno la kwangu? Si la mzee hapo juu? Sasa shida yako ni nini?
vibaya,
Yeye ndo anayelibariki. Sasa ukisoma hiki kisa,
kumsalimia Elia na Elifasi. Bwana
Yakobo anaanza kwa kuhitaji kumwagiza Yusufu kwenda Shekemu.
Yesu asifiwe. Tunaenda Bible game kati ya wavulana na wavulana,
Yeye alikuwa akiishi katika mabonde ya Hebron.
watoto Bible.
Ukirudi sura ya 36 utaona pale ambapo Yakobo anaachana na kaka yake Esau, anaenda kuishi katika mabonde ya Hebron. Na hapa alipokuwa anaketi na kuishi pamoja na familia yake, alikuwa amenunua eneo sehemu inayoitwa Shekemu.
Tutawazomea na Bible.
Kutoka Hebron mpaka kufika Shekemu ilikuwa ni maili 50. Halo? Hivi maili 50 ni kilomita ngapi?
Rudia, wasichana Bible
Maili 50. Na Yusufu anaanza kupata habari kwa baba yake.
na wavulana, wavulana Bible.
Anaambiwa ndugu zako wamekaa huko kwa muda mrefu,
Eti wao kama mwana
inabidi uende ukawaone.
wavulana tuna
Kauli ya Yakobo, kwa nini anamwambia ya kwamba uende ukawaone ndugu zako wamekaa kwa muda mrefu? Sababu tu ilikuwa ni moja, kwa sababu kulikuwa na umbali, na ulikuwa ni umbali wa kutembea. Na Yakobo anafahamu japokuwa wanawe amewalea kwa namna njema ya kumfahamu Kristo, kwa namna njema ya kumfahamu Mungu, ila alitambua ya kwamba katikati ya watoto wake bado kulikuwa na watoto ambao walikuwa ni wakorofi. Na kwa hiyo huenda kule walipo Shekemu hawako katika mikono salama. Kwa nini? Kwa sababu mara kadhaa imetokea kwamba aliingia katika migogoro na baadhi ya watu wa Shekemu ambao pia walikuwa ni wafugaji kutokana na kazi walizokuwa wakizifanya.
Hello. Watoto Bible.
Ninachokiangalia kwa Yusufu, ninaona namna ambavyo anaanza kutengeneza utii kutoka kwa baba yake.
Tunaanza na wasichana.
Hapo juu Biblia inasema wakati amewaambia ndugu zake juu ya ndoto alizokuwa anaziota, Biblia inasema ndugu zake walimhusudu.
Swali la kwanza, wasichana anajua
Biblia ya Kiswahili cha kisasa inatumia neno wakamkasirikia sana.
swali ni sekunde 10 huo umejibu.
Na haya makasiriko yalionekana wazi.
Mimi nani?
Walipokuwa wanazungumza, walionyesha wazi ya kwamba wanamchukia Yusufu.
Mjomba wangu. Nilipolelewa na
Na kwa sababu walionyesha wazi ya kwamba wanamchukia Yusufu, Yusufu alielewa kabisa ya kwamba kile kitu hakijawapendeza ndugu zake.
baba yangu ya pili. Hicho kitabu hakuna neno.
Lakini anapoagizwa na baba yake, sioni mahali ambapo Yusufu anasema baba sitaenda, ama kule ni mbali, ama anahoji juu ya hali alionayo na ndugu zake.
Twende.
Lakini Yusufu anaitikia kwa maneno machache tu.
Wanatubabaisha, tuanzie
Hapa kwenye Biblia tuliyosoma anasema mimi hapa. Kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema nipo tayari, nitafanya nini?
wasichana wameshindwa 0.
Halo?
Tunaenda kwa wavulana.
Ngoja nikwambie kitu.
Mambo.
Habari ya kujihusisha na kwenda kwa kujihusisha haianzii katika vitu vikubwa vinavyoonekana. Habari ya nitakwenda kwa kujihusisha inagharimu swala linaloitwa utii, lakini swala hilo linaanza katika mambo madogo madogo.
Why?
Yaani kama ni swala la kujihusisha, haisubiri mpaka tutengeneze ama tutangaze kwamba kutakuwa na effort kubwa, kutakuwa na mahubiri makubwa, kwa hiyo inatakiwa iende kwenye mahubiri ama kwenye makambi ama kwenye nini. Mambo madogo madogo ambayo yanaonekana ndani ya kanisa, na kimsingi tukiyatazama kwa macho ya kawaida ni kweli yanaonekana madogo, ila hapo ndipo kujihusisha kunapoanzia.
Hello.
Utayari wa mtu kwenda unaonekana katika mambo madogo. Utayari wa mtu kwenda unaonekana tu hata akipangwa kwenye program ya shule ya Sabato, mambo madogo madogo tu. Wanawake wanahitajika kanisani kwa ajili ya mazungumzo. Anaondoka nyumbani, anaacha mambo yake, yuko tayari kwenda kuzungumza na wanawake wenzake. Utayari katika mambo madogo. Yusufu angeweza kutoa udhuru wa aina yoyote, lakini hapo baba yake anapomwelekeza kwenda Shekemu, wala hatumii nguvu. Yusufu anakubali moja kwa moja ya kwamba mimi nitakwenda. Na ndio maana katika jioni ya leo, watu wa Mgusu na mpenzi mtazamaji unayetazama, nataka nikuambie ya kwamba kama kuna kitu cha thamani katika maisha ni pamoja na kuchagua kuwa mtii kwa namna yoyote. Kuwa mtii. Wako watu wengi leo wameshindwa kuwa watii. Kuwa watii kwa viongozi wao, kuwa watii kwa walimu wao, kuwa watii kwa watoto wao. Maana mtu mwingine anaweza akakwambia mimi ni mzazi, sipaswi kumtii mtoto. Hata mzazi unapaswa kuheshimu na kutii maamuzi ya watoto. Unapaswa kuelewa huyu naye ni binadamu ambaye anajenga ulimwengu wake, ambaye anakuwa katika hatua za ukuaji. Unapaswa wakati mwingine uelewe ya kwamba kwa sababu naye anajenga ulimwengu wake, unahitajika kuheshimu. Tena wakati mwingine atakuletea proposal, atakuletea jambo lake, atahitaji ulifanye, tii.
Wasichana mambo.
Lakini wengi wetu leo tumekaa kwa namna ambayo tumeshindwa kuwatii wazazi wetu, tumeshindwa kuwatii walezi wetu, tumeshindwa kuwatii viongozi wetu, na hiyo imeleta shida ndani ya kanisa la Mungu leo. Dunia inahangaika sana kutafuta watu watii. Ulimwengu na kanisa kwa ujumla unahangaika sana kutafuta watu ambao wanaweza wakawa watii. Tena sio watii katika mambo makubwa, Utii unaanza katika mambo madogo.
Sema mangapi?
Moja kati ya amri ambazo ninazipenda na ni amri ambazo pia zimeahidi kuwa na maisha marefu unapokuwa katika dunia hii ni amri ya 5 kwenye Kutoka sura ya 20 na ile fungu la 12. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa katika nchi upewayo na nani?
Swali, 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 swali. Tunaenda swali.
Kuna baraka katika kuwatii wazazi.
Alikuwa na ndugu.
Kuna baraka katika kuwatii walezi.
Siku moja
Kuna baraka katika kulitii neno la Mungu. Mahali fulani katika Biblia kwenye Samueli wa pili sura ya 15 nadhani fungu la 22 23, anazungumzia kutii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Wakati mwingine tumefikiri ya kwamba kama tukitembea kwa unyenyekevu, maana kuna muondoko wa kisabato, si ndio? Yaani kuna miondoko ya kiroho. Yaani kuna mtu fulani anafikiri yani akitembea hivi mtu wa Mungu akikusa jamani salama salama salama, yani anahisi ya kwamba yani hapo yeye ndio yuko nini?
kwa wasichana, swali la mwisho.
Tena wakati mwingine anamwambia usiniguse leo nipo nini? Kiroho. Mimi nataka nikuambie siku ambayo unajisikia uko kiroho, yani we siku hiyo ndo kaka yake shetani.
Mimi ni nani? Nilipozaliwa tayari uvumi
Halo? Maana watu wa kiroho hawajisikii wako nini? Mtu aliye kiroho wakati wote anautazama msalaba, na anapoutazama msalaba, kila akipiga hatua kuelekea msalaba ndipo anapofunuliwa udhaifu wake. Kila anapomsogelea Kristo ndipo anapofunuliwa nini? Udhaifu. Kila hatua anayopiga kuchuchumilia msalaba ndipo anapotazama udhaifu wake. Udhaifu wake unafunuliwa zaidi, na hatimaye hajioni ya kwamba yuko kiroho, ila anajiona ya kwamba ni mdhaifu, na anaendelea kuhitaji nguvu ya Roho Mtakatifu na uwezo wa Yesu uendelee kufanya kazi katika maisha yake ili awe imara, aweze kusonga mbele katika safari yake ya imani. Lakini hawa ndugu zetu ambao usiniguse niko kiroho, brother, yani wewe hapo na shetani mnaongea lugha hii? Ni ndugu yako tu, ila wewe uko kanisani.
wanaimba moto wavulana watafutie wavulana
Watu wameshindwa kuwa watii. Wengine wameshindwa kuwa watii katika neno la Mungu. Utaona mahubiri yanakuja, mahubiri yanakwenda. Utaona watumishi wa Mungu wanahubiri juu ya Sabato, neno la Mungu linasema itunze Sabato, lakini mwingine atakwambia Sabato inaweza kuwa siku yote.
swali, swali swali.
Kwa nini? Kwa sababu hawahitaji kulitii neno la Mungu.
Mimi ni mtoto
Neno la Mungu linasema tuache uongo. Ila kuna mtu kanisani atakwambia mimi ule uongo haukuwa uongo kweli kweli, ila ulikuwa ni uongo mtakatifu. Haya ndugu zanguni, kuna uongo mtakatifu huko kwenu? Eh? Na anakupa na mafungo, anakuambia si unaona Rahabu. Rahabu alipojiwa na wajumbe akawaficha watu ili watumishi wa Mungu wasiuawe. Ule ulikuwa ni uongo mtakatifu.
namleta kwenu hakimu mzuri
Yaani wewe ukao sawa la uongo ni uongo tu.
sana, akili za kutosha,
Usivunje sheria ya Mungu.
anakuja kukuletea
Usivunje wajibu wako kama mama, usivunje wajibu wako kama baba, ukashindwa kutii sheria ya Mungu, ukashindwa kutii neno la Mungu, alafu ukatafuta kichaka cha kujificha eti huo ni uongo mtakatifu. Hamna kitu kama hicho.
hii inatangaza sana.
Lakini watu wameenda mbali zaidi. Inapofika kwenye swala la kuwatii waume zao, hawataki kuwatii waume zao. Na Biblia imeandika kwenye Waefeso 5:22 akwambia, enyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii nani? Bwana. Maana yake ni nini? Kama mimi nikishindwa, wewe ukishindwa kumtii mume wako, kwa tafsiri nyingine ni kwamba umeshindwa kumtii Kristo. Kama ukishindwa kuonyesha utii kwa wazazi wako, maana yake ni kwamba umeshindwa kumtii Kristo. Maana neno la Mungu liko wazi. Neno la Mungu limejifunua katika maisha yetu. Na mimi katika jioni ya leo nataka niwatie moyo ya kwamba jitahidi uwezavyo, fanya ufanyalo, jitahidi kuwa mtii katika maisha yako. Kama ni kwenye kwaya, kuwa mtii kwa walimu. Kuna watu mwalimu akimwambia kitu Atamwangalia na jicho hilo, na ni wanakwaya. Yaani mwalimu amesema kwa nia njema, lakini hilo jicho analomkata yani kama vile kuna namna hapo kati. Na nataka niwaambie wale ambao tuko hapa na tunashindwa kufanya utii, tendo la utii kwa wale ambao wanatuzunguka, maana yake ni kwamba kuna namna tunazizuia baraka za Mungu kufanya kazi katika maisha yetu. Maana kwa wale wote wanaotii kuna baraka ambazo Mungu ameziahidi kwao. Na kwa sababu Mungu ameahidi hizo baraka, lakini tukashindwa kuzing'ang'ania, tukashindwa kuzivuta, tukashindwa kuzitafuta, basi haziwezi zikamwagika kwetu, maana tumefunga milango katika swala la utii. Na ndio maana utakuta watu wengine wako radhi kuwatii marafiki zao kuliko kutii wazazi wao. Haitakuwa na maana ukiwatii wengine, lakini ukashindwa kumtii mtu ambaye anakupatia malezi na maadili ya thamani katika maisha. Hauwezi. Maana kama ukishindwa kumtii baba yako, hauwezi kumtii mchungaji. Ukishindwa kumtii mama yako, hauwezi kumtii mzee wa kanisa. Ukishindwa kumtii mtu ambaye anakuzunguka katika level yako ulionayo, hauwezi kumtii Mungu. Yaani utakiri kwa kinywa ya kwamba mimi ninamtii Mungu, lakini kama utii umeshindwa kwenda kwenye level ya kawaida, yaani kama umeshindwa kuunganishwa kwa njia ya utii na mtu ambaye mnatazamana, mpo kwenye engo moja, ni binadamu mwenzako, ni mama mwenzako, ni Mkristo mwenzako, ni mwanajamii mwenzako, umeshindwa kumtii huyo, hata ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba unamtii Mungu, mimi nataka nikwambie utakuwa unajipigia debe bure. Wangapi washawahi kuandika neno lolote kwenye maji? Wangapi washaandika neno lolote tu kwenye maji? Yaani kwenye maji ukaandika neno. Ushawahi? Ulisomaje? Ulisoma vizuri? Eti ndugu zanguni, nyie mkiandika maneno kwenye maji si mnasoma vizuri? Ah, kumbe na nyie maji yenu huwa ni kama ya kule kwetu, kwamba ukiandika hauoni kitu ulichokiandika, si ndio? Maana yake haujafanya kitu. Maana yake nguvu ulizotumia kuandika ni nini? Ni bure. Kazi uliyotumia kufanya ni bure. Ndivyo ilivyo kwa Mungu, ya kwamba kama mimi nitashindwa kumtii ndugu yangu, mtu anayenizunguka, mtu ambaye tuko katika sehemu moja, katika dunia moja, katika mazingira mamoja, siwezi kwenda kumtii Mungu, itakuwa ni kazi bure. Itakuwa ni kazi bure. Na hata kama nikikiri ya kwamba yes, ninamtii Mungu wa mbinguni, bado itakuwa ni kujipiga upatu. Maana aliyemtii Mungu lazima atamtii mwanadamu mwenzake. Na aliyemtii mwanadamu mwenzake kwa moyo wote, lazima utakuta huyo mtu anamtii nani? Mungu. Yusufu akatii. Na roho ya nabii inasema akiwa na moyo wa furaha. Napenda sana hiyo sentence. Ukisoma kile kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 255 anasema, yani Yusufu akiwa na furaha ndani ya moyo wake akaenda kuwaangalia ndugu zake. Maana yake ni nini? Yaani katika maisha haya, hata kama mtu akikuchukia, hata kama mtu akisema vibaya juu yako, hata kama mtu akakuangalia kwa jicho la husda, hata kama mtu akakufanyia ubaya wowote, wewe jitahidi uwezavyo, mtendee huyo mtu kwa furaha. Haleluya! Mtendee kwa furaha. Maana wakati mwingine hata mtu anakufanyia haelewi kwa nini anafanya na haelewi kwa nini anafanya. Ni kwa sababu wivu na ubinafsi umejaa katika maisha ya mwanadamu.
Wakati wote basi
Yaani kuna mtu ambaye anaweza tu akikuona hivi umevaa gauni lako jipya na ukavaa kasukuna kako karefu siku hiyo ukawa hivi, yeye akikuangalia tu
tuombe, tuombe, tuombe,
Baada ya dakika muda mchache utashangaa huyo mtu anakuambia kichwa, kichwa, ngoja nikalale.
Basi tuombe.
Haya ndugu yetu, vipi? Shida ni nini?
Kwa kuwa nasi
Kumbe ameona gauni
mpaka sasa tunafikia kwa imani.
na sikuna. Maana kama ukiweka jina lako, kama sio wewe unayeguswa na hiyo tabia, ni mtu mwingine. Kwa hiyo Biblia inasema mtu mmoja alikuwa akizunguka. Huyo mtu ni wewe sasa. Alikuwa akizunguka zunguka huko nyikani, yupo tu. Kusoma Biblia Kiswahili cha kisasa ili cha habari njema, anasema mtu mmoja alikuwa akitangatanga nyikani. Halo? Sasa sikiliza. Yusufu alipofika akamuuliza, wewe unatafuta nini? Akamwambia, bwana, nawatafuta ndugu zangu walikuwa wakilisha hapa Shekemu. Akaambia hapana, hawapo. Akamwelekeza mpaka Dothan. Kumbuka Yusufu ametembea mwendo wa maili 60, maili 50. Na kutoka Shekemu kwenda Dothan ni maili zingine 10 na ngapi? Halo? Maili zingine 10 na ngapi? 15. Jumla ni maili 65. Haya, wana mahesabu mniambie, maili 65 ni kilomita ngapi? Hesabu huko zilitupiga chenga. Lakini maili 65 ukipiga kwa haraka haraka ni kama kilomita 103 ama 104. Maana ukiangalia kilomita moja, maili moja ni sawasawa na kilomita 1.6. Kilomita 1.5 na kidogo hapo. Kwa hiyo kwa maili 65 unakuta ni sawasawa na kilomita 104. Yaani hapo Yusufu ametoka nyumbani hapa Hebron, ametembea mpaka Shekemu maili 50. Ameongeza maili zingine 15 kwenda kuwatafuta nani? Mwendo wa kawaida wa spidi ya kilomita 80 kwa saa. Yaani ukitumia spidi ya 80 kwa lisaa, kwa mwendo wa kilomita 104, hayo ni masaa mawili. Halo? Kwa mwendo wa gari ni masaa mangapi? Sijui kwa mwendo wa pikipiki ungechukua muda gani. Lakini pia shuka, sijui kwa mwendo wa baiskeli ingekuwa ni muda shuka zaidi. Mwamba alitembea. Sasa kama alitembea kilomita 104, alichukua muda gani njiani? Halo? Kilomita 104 ni sehemu ndefu. Ni kama labda kutoka Mgusu mpaka unaweza ukafika Busisi. Halo? Lakini jamaa ametoka nyumbani na mkoba anawapelekea ndugu zake chakula. Kuna mambo nitayazungumza kesho juu ya story iliyoendelea. Lakini leo story yangu iko kwa huyu jamaa ambaye yeye yupo hapa nyikani, yuko Shekemu. Ni kweli ametoa habari ya kwamba ndugu zako hawapo, wameenda Dothan. Lakini akiwa hapa yeye anaelezwa tu ya kwamba kazi yake ilikuwa ni moja. Biblia inasema alikuwa akizunguka akizunguka zunguka. Sasa nisikilize vizuri. Kuna watu ambao leo wamekaa na wameridhika na maisha na wakaona maisha ni kwamba ni kitu cha kawaida, na kwa namna hiyo sasa hawataki kufanya kazi. Kazi yao ni kuzunguka zunguka. Unakakuta kashemasi ka watu kanisani, kakitoka kanaingia nyumba ya kwanza, poko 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 poko, nyumba ya pili poko poko poko, ya tatu poko poko, mpaka jua linazama ni unakuta baba na akili zake tangu asubuhi anahama kijiwe kimoja cha kahawa anaenda kijiwe, akitoka cha Mgusu ataingia cha Mlimani, ametoka cha Mlimani ameingia cha juu pale, ametoka cha juu pale kwa Msabato, kwa Msabato Kayenze. Akitoka Kayenze anakuja kwa Mama Utamu, anahama vijiwe tu. Halo?
Au kwa Mautamu, si mnapafahamu vizuri? Na mimi nimefika kwa Mautamu. Hapo ndio ujue niko vizuri. Kwa hiyo huyo mtu anahama vijiwe tu. Lakini tangu asubuhi wanaume wenzake wapo kazini, wanawake wenzake wako kazini, yeye ana kazi ya kutangatanga mgusu. Anaingia nyumba hii, anatoka. Na ukiangalia kazi yake ya maana anayofanya hamna. Na Biblia iko wazi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anasema na fungu la 26. Anasema Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katikati ya bustani ya nini? Ili afanye nini? Na kufanya nini? Na kuitunza. Maana yake ni kwamba Mungu baada ya kuumba na baada ya kumuumba mwanadamu, moja kati ya majukumu ya kwanza aliyomkabidhi ni kufanya kazi. Wako vijana leo ndani ya kanisa, huko mtaani, hawapendi kufanya kazi. Kazi yao ni kutembea tu. Ukiwaona, na tumeshakuwa na sifa mbaya wa Waadventista wa Sabato. Wakati mwingine wanasema Waadventista wa Sabato wanaonekana wako smart, vijana wako smart, ni kama maneja fulani hivi. Ukikutana nao wametokelezea kweli kweli, lakini hapa minyengule hamna. Na wengi wako kwenye maumivu ya kuugulia kuachwa na wapenzi wao. Kwa nini? Hamna hela. Ukiwaona wamependeza, suti kali, kaunda suti kali, wameitokelea na tai kali, kumbe zote ni sare za kwaya. Yaani kametokelezea kana pesa watu mtaani, mchungaji Brian, lakini kumbe kamevaa sare za nini? Kwa hiyo vijana, kama ni kuamka, ninahitaji vijana wenzangu tuamke, twende tukafanye kazi, maana baraka za Bwana zinapatikana kwenye kazi. Yaani usitegemee tu utapata kazi hivi hivi. Usitegemee utapata fedha hivi hivi. Na bahati mbaya ni kwamba tunahitaji tufanye kazi ndogo ndogo ambazo hatutumii nguvu nyingi, lakini tuwe matajiri. Hamna kitu. Mwanaume hawezi kusifiwa kwa ndevu alizonazo. Yaani kama ingekuwa ni kusifiwa kwa ndevu, halo, hata mimi ningesifiwa. Maana kiukweli ndevu tena za kutosha tu, alafu za kiwango, sio ndevu za hivi hivi. Lo. Yaani kama swala ni kusifiwa ndevu tu, hizo kila mtu anaweza akasifiwa. Lakini bahati mbaya ni kwamba ulimwengu umegeuka siku hizi, ndugu zangu, ni wanaume wenzangu. Watu hawasifiwi tena kwa nini? Kwa ndevu walizonazo. Watu wanasifiwa kwa kufanya kazi. Watu wanasifiwa kwa kuzalisha. Watu wanasifiwa kwa kuingiza mali nyumbani. Yaani mwanamke anatamani akimuona mume wake, kwa sababu anajishughulisha, anaelewa yes, hata akitembea mtaani. Halo? Anatembea mtaani akijisifia kwamba bwana mimi ninaye nani? Mwanaume. Sio unakaa kaa kishamba tu. Unahama kwenye gahawa, unahama kwenye drafti, unahama tu kuangalia leo Simba, leo Yanga, kesho Arsenal. Haya, tangu uanze kushangilia hiyo Simba wamekulipa shilingi ngapi? Tangu uanze kubishana habari za Mama Samia amekuja akakulipa shilingi ngapi? Na umejipa jita, unajiita kada, kada hewa. Na kazi hautaki kufanya nini? Fanya. Na ukuta wengine wamezoea wanachonga mpaka wao tu, wamechonga wao. Lakini ukikangalia ni kavivu, hakafanyi kazi. Wanaume tupone kwa jina la Yesu. Tena tupone kweli kweli. Naona mmenikazia macho na mimi siangalii, na wakazia hivyo hivyo. Au niwalegezee kidogo? Amna, hii silegezi, na wakazia. Mkafanye nini? Kazi. Maana familia hazili kutokea hewani. Habari ya kutangatanga, habari ya kuzunguka zunguka ife kwa mamlaka ya jina la Yesu. Itikieni amina. Nakuja kwenu. Biblia kwenye Wathesalonike wa kwanza 4 anasema asiyefanya kazi asifanye nini? Hivi alisema mwanaume asiyefanya kazi asile? Alisema mwanamke asiyefanya kazi asile? Alisema asiyefanya kazi asifanye nini?
Maana yake ni kwamba swala la kazi halijali mwanaume wala halijalishi ni nani, wote inabidi wafanye nini? Kazi. Lakini leo utaona kuna akina mama wamejipa jina, tena wakajipa jina zuri, eti mimi yani mimi kwa kweli ni mama tu wa nyumbani. Yaani na akili zako umekaa chini unajiita mama wa nyumbani. Pavu kabisa. Wanawake wamekuwa ni wavivu. Kazi kubwa walionayo ni kwenda saluni, ni kwenda kwenye umbea, ni kwenda kwenye vigenge. Wanawake wenzake wanahangaika, wanafanya kazi, lakini yeye amelala wapi? Ndani. Ni kweli ninatambua kabisa kuna wanawake ambao si kwamba hamtaki kufanya kazi, mnapenda kufanya kazi, ila waume zenu wamewakataza na wakaambia nyinyi mnakaa wapi? Nataka niwaambie usikubali kukaa nyumbani, maana iko siku huyo mume wako atafariki, ataaga dunia na atakuacha ukiwa ndani. Sijui utaanzia kazi saa ngapi. Wanaume wenye garantia kuamka kesho asubuhi, nyoosha mikono. Wanawake ambao mnasema mchungaji piga wagaragaza, mume wangu lazima kesho awepo hapa kanisani. Mmekuwa wapole. Na ukishaelewa ya kwamba mume sio kitu cha kutegemea, lazima uone namna ambavyo utafanya kazi. Kanisa linahangaika, michango inakuwa mingi, jamii inasumbuka, akina mama wafanyi kazi, wamekaa nyumbani, wamelegea legea tu, eti sisi ni akina mama wa nyumbani. Shindwa kwa jina la Yesu. Mwanamke mwenye akili lazima afanye kazi. Na wanaume wanaowaambia wake zao wasifanye kazi, hao nao ninawakemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, usifanye kazi, ukifanya kazi wataenda, watakutongoza. Nataka nikwambie, hata ukimfungia kwenye begi ukatia chini ya uvungu, watamtongoza tu. Kama mwanamke wako hana akili na ni wa kutongozwa, atafanya nini? Acha afanye kazi, maana mwanamke akifanya kazi kuna baraka zinazopatikana ndani yake. Fanya kazi. Maana hata ukisema umwache tena, ukimfungia ndani, kwa taarifa yako, ndio anapata muda mzuri wa kufanya nini? Maana hana kazi. Na bahati mbaya naye akakutana na lijamaa la kutanga. Majibu mmeyapata. Ni kesho tu asubuhi, wale kwenye darasa la ndoa tulisema mambo yana Kwa hiyo acha kusema mimi ni mama wa nyumbani. Na waume mlioko hapa, wapeni wake zenu mtaji. Hata kama anaanza na shilingi 5,000, 10,000, anauza vinyanya vyake 200, anapitisha, anatembeza, hivyo vina baraka ndani yake. Na mimi nilimuona mwanamume mwenye akili sana, ningemuona mwanaume ana akili sana kama angesapoti biashara ya mke wake, hata kama ni ndogo kiasi gani, maana ukiunganisha mawazo yako ukaunganisha na mawazo ya mke na Mungu akaweka riziki juu yake, baraka zinapatikana ndani ya nyumba. Yaani wewe kama mke wako anauza ni mama ntilie, halo? Yaani mama ntilie kwa mfano. Yaani mwanaume mwenye akili atamka asubuhi, atamwamsha mkewe, bwana jiandae uende kazini. Na atamhamasisha, unapoenda kazini vaa vizuri. Maana kuna wengine mnakosa biashara kwa sababu hamjui kuvaa. Unahangaika, unafikiri watu wanatumia ndagu, watu hawatumii ndagu. Ndagu ni wewe mwenyewe na ujinga wako. Yaani wenzako hapa amekaa anauza chakula na wewe hapa umefanya nini? Yaani hata ingekuwa ni mimi anayeuza chakula hapa, amevaa, amependeza vizuri, anaonekana katika muonekano mzuri, maandalizi yake ni mazuri. Alafu wewe hapa ukila kunyanyulia kitenge ndio hicho hicho cha kunyanyulia vitu mezani, umeshika mafuta ndio hicho hicho cha kufungia, unapeka pesa fyon, ndio wewe unafutia. Nani atakaa kula sehemu hiyo? Alafu ili uje ukose wateja useme umefanya nini? Utalogwa sana. Yaani mwanaume mwenye akili atamsaidia mke wake asubuhi, ataamka, Atamwambia mama, vaa vizuri. Wakati mwingine atamsindikiza mpaka kazini, naye anaenda kwenye kazi yake. Baadaye atarudi, watakaa kwa pamoja, wataongea, watashauriana. Kama biashara haiendi vizuri, vipi mama, biashara leo imekwendaje? Unafikiri changamoto ni nini? Mimi nadhani tufanye hivi ili biashara yako ikue. Yaani taratibu, lakini kwa uhakika anampa mawazo ya kumjenga. Na nataka nikwambie, huyo mwanamke atamuona huyo mwanaume ni wa thamani katika maisha yake, maana amekuwa akijali na kushughulika na mambo yake. Ila wale wa kusema kaa ndani, kaa ndani mpaka kesho. Habari ya kutangatanga na kuzunguka zunguka imefikia mwisho. Tunatamani watu wa Mgusu. Tunaposikia watu wa Mgusu, wawe ni watu waliobarikiwa, wawe ni watu ambao wamefanya kazi, wawe ni watu ambao tukiwatazama kwa kweli tunaona watu waliobarikiwa, maana ndani yake wamefanya kazi. Yaani mimi natamani siku moja nikija, kuna mtu ataniambia punguza sauti, sipunguzi sauti. Yaani natamani siku moja nikija magari yamepaki ya kutosha hapa. Hivi nakuaje akili zile zile, watu wale wale, jamii ile ile, wengine wana makarasha, wengine mmekaa mnatumbua macho. Wengine wanazama mzigoni, wanaokota mzigo wa kutosha, wengine mnatumbua macho. Na unasema tu hao si tunajua, hao unajua, wenzako wanapiga kazi. Na bahati mbaya ni kwamba tumekosa imani kwa Mungu wetu, tukaweka imani kwa washirikina na tukachanganya mambo, na ndio maana hata wakati mwingine tunashindwa kufanikiwa katika kazi tunazozifanya. Yaani mtu anashindwa kumwamini Mungu, anamwamini mganga. Anamwamini, yani mganga mpuuzi mmoja ambaye anakaa kwenye nyumba ya nyasi, ambayo hiyo nyumba ukipiga teke inadondoka. Alafu eti mtu mzima anatoka kwenye nyumba yake nzuri ya kisasa, anaenda anakageuka, anageuzwa. Kaa sijui fanya nini? Jiburuze, anajiburuza. Alafu eti huyo mtu anamwambia nitakupa nini? Hivi ni ukuulize, yeye alishindwa kuwa na nyumba nzuri? Yeye alishindwa kununua hilo gari? Yeye ameshindwa kuwa na maisha ambayo wewe unayatafuta? Maana kama kweli yeye anayatoa hivyo vitu, halo, si naye angekuwa navyo jamani? Yaani tungekuta waganga wanaishi kwenye majumba makubwa mazuri ya kisasa, tena magorofa yamejengwa kule milimani. Kwa kweli ukiondoka kwamba naenda kwa mganga na mimi kwenda kutafuta kama alivyo navyo, unakuwa na akili timamu. Lakini watu wasio na akili timamu kazi yao ni kwenda kwa waganga, wanapewa vitunguli, amekaweka mfukoni na akikadondosha bahati mbaya atahangaika huyo. Na bahati mbaya aliambiwa kale kahirizi katamlinda. Halo, hivi niwaulize, kati ya hirizi na mtu nani anapaswa kumlinda mwenzake? Kati ya hirizi na mtu nani anapaswa kumlinda mwenzake? Lakini ulivyoenda kwa mganga si uliambiwa hirizi itakulinda? Kumbe na uzoefu mnako. Yaani ulivyoenda kwa mganga ukaambiwa hirizi itafanya nini? Mimi nilitegemea kwamba hii hirizi uliyopewa ya kwamba itakulinda, ukidondoka kanarukaruka tu kanakufuata. Yaani kanakufuata maana kaliambiwa katafanya nini? Lakini unakuta mwanaume na mwanamke na akili zake timamu anadondosha kitu cha ajabu, tena alichofungiwa nyuzi nyuzi tu, akaaminisha ya kwamba kitakulinda, akikapoteza anahangaika kweli kweli. Ni ukosefu wa akili timamu ya mambo ya kiroho. Na badala ya kufanya kazi tumetegemea hivyo. Na mtu anakuambia mimi siwezi kuzama shimoni bila kuwa na hirizi. Huo ni ujinga mkubwa ambao unapaswa kuondolewa kwa watu wanaomwamini Mungu. Zaburi 24:1 anasema dunia na vyote viijazavyo ni mali ya nani? Wewe ni mali ya nani? Kitenge ulichovaa ni mali ya nani? Shati ulilovaa ni mali ya nani? Mganga je? Na Yesu ni mali ya nani? Sasa kama naye ni mali ya Bwana, unaendaje kwake sasa? Kama unaye Bwana ambaye anatoa. Kama tukiamini ya kwamba Bwana ndiye anayetoa, nataka niwaambie, tukifanya kazi kwa uaminifu, maisha yetu yatabadilika kwa hakika. Hatubadiliki kwa sababu tunachanganya mambo. Leo kanisani, kesho kwa mganga.
Na si ajabu hata ninavyoongea na nyinyi hapa kuna watu mnanitazama, lakini jana usiku na kuhakikisha jana usiku ulikuwa kwa mganga. Sasa mchungaji, mbona ukiongea tu habari za waganga na kakadole kako ananyoshea mimi? Ah, sikuangalii sasa. Acha hiyo tabia kwenda kwa waganga, acha. Sija kuangalia sasa. Sasa nakuangalia, acha. Na ubaya ni kwamba vinakuangalia kwa sura ngumu kama vile havikwenda, lakini nyinyi ndio mmeenda. Maana nilikwambia ukiona ni mtu mmoja unaweka jina. Mungu atusaidie sana katika jioni ya leo. Sio Msese awasaidie, Mungu awasaidie sana katika jioni ya leo. Yaani mimi tamanio langu ni kuona ya kwamba utii wetu kwa Mungu, utii wetu kwa ndugu zetu unatupeleka katika kujihusisha. Na tunapoanza kujihusisha katika mambo madogo, inatuelekeza kujihusisha katika mambo makubwa ambayo moja kwa moja yanatusaidia kwenda kuitenda kazi. Sio kazi tu hizi za mikono ambazo tumezizoea kila siku, lakini pia kuitenda kazi ya Mungu katika viwango vya hali ya juu. Watu wa hali ya juu wanakuwa na vitu vya hali. Nyie wenyewe si mnaona vivuli vyenu tu? Si mnaviona? Si mnaviona eh? Kama mlivyoona. Hivyo ndio vya watu wa hali ya Ombi langu katika jioni ya leo ni Bwana anisaidie na akusaidie tuwe na moyo wa kutenda kazi. Na zile baraka zinazopatikana kwenye kazi bila kuchanganya na ujinga wa aina yoyote, sijui kwenda kwa waganga au shirikina, kutumia ndagu, kutumia sijui nini, bila kufanya chochote. Tamanio langu ni kwamba kila mtu aliyoko hapa akafanye kazi kwa nguvu zake mwenyewe na baraka za Mungu zionekane humo, maana hapo ameahidi kutupatia vitu, ili tusikae kama ombaomba. Kuna watu wako hapa kila siku ni kuomba tu, anapiga kwa huyu, tumia hata 5,000 baba, tumia 5,000, hakuna cha bure. Yaani hiyo 5,000 leo utatumiwa, lakini kesho utafanya nini? Utailipia. Wazungu wanasema no free lunch. Yaani usije ukafikiri tu mimi nimekutoa lunch ya bure. Kila lunch ina mahesabu. Kila pesa inayotoka kwa mtu ina mahesabu. Na kwa sababu ina mahesabu, usifikirie kwamba utasaidiwa na kila kitu. Vingine lazima ulipie. Wangapi katika jioni ya leo wanasema, Mungu, nahitaji unisaidie kwa moyo wa dhati, nataka kufanya kazi. Na jioni ya leo nataka nitoe ombi la pekee sana kwa kila mtu ambaye anasema, Mungu, kweli sina kazi ama nina kazi, lakini nahitaji nikaendelee kufanya kazi kwa bidii ili mikono yangu iwe mikono iliyobarikiwa na wewe, ili ninapotenda kazi zangu watu wakuone wewe kupitia hizo, mimi mwenyewe nikuone wewe kupitia hizo. Ruka mbele. Hii kitu haihitaji promotion. Mimi sihitaji wengi, mmoja tu. Ruka mbele. Yaani wewe kama ile ndio tamanio lako. Yaani hata kama wewe uko kule nyuma, wale mlioko kule nyuma, kama ndio tamanio lako, ruka mbele. Nahitaji tuombe kwa ajili yako. Baba, sina msaada ila kwako pekee. Nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini.
Pastor Brian, chukua mic. Alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini mwana wako, nijalize mahitaji. Katika saa hii sasa hivi naamini. Amini ya kwamba Mungu anapotenda kwa hakika atatenda. Anapoahidi ni hakika atatenda. Na kwa sababu ahadi zake ni kwamba ukifanya kazi utabarikiwa. Jioni ya leo nahitaji watu walioko tayari kubarikiwa. Ni furaha ni kwangu kukuona uso uti yako. Oh, sasa hivi naamini. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Sasa nataka mnisikilize vizuri. Wakati mwingine tumetamani mafanikio ya haraka kuliko jitihada zetu. Unakuta kijana ama mtu anataka tu leo afanye biashara, alafu kesho ashaanza kutembelea gari, amejenga nyumba, amefanya kila kitu ili apite mtaani kama don. Nataka niwaambie, baraka za Mungu zinapatikana kwenye kazi. Lakini kwa sababu zinapatikana kwenye kazi, waliofanikiwa ni wale waliamua kuwa wavumilivu kwenye kazi wanazozifanya. Tukipata muda nitazungumzia, maana watu wameamini kwamba kwenye kazi hakuna changamoto. Wakati mwingine kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zikakufanya ukate tamaa na biashara unayoifanya. Lakini nataka niwaambie, waliokata tamaa hawawezi kufanikiwa. Lakini wale wote walioamua kuweka juhudi za dhati katika kazi, mafanikio ni hakika, haijalishi muda waliotumikia hizo kazi. Na nataka niwaambie, kama katikati yetu kuna mtu ana dawa kwenye biashara zake na kazi zake, na kusihi baada ya maombi haya jioni ya leo ukatoe, maana Mungu wa mbinguni hachanganywi. Tunaelewana? Mungu wa mbinguni hafanyi nini? Na ukichanganya unaweza ukashtukia unapata poromoko lisilo la kawaida. Acha wenye ndagu, kama wameamini kwenye ndagu, wafe na ndagu zao. Lakini wale wote wanaoitwa kwa jina la Mungu, nataka niwaambie hakuna anayeweza kukugusa kama Mungu yupo kwenye biashara yako. Pastor ataomba na mimi nitaomba. Tafikia mwisho wa ibada yetu katika jioni ya leo. Lakini kubwa, baraka za Mungu ziambatane pamoja nami. Pastor, karibu.
Baba yetu unayetujali na kutupenda, jioni hii ya leo tunakushukuru sana kwa ujumbe huu uliotupatia.
Hata hivyo tumejihisi kupungukiwa mahali mahali. Ikiwa wewe mwenyewe ulituagiza tufanye kazi na tukadhani agizo la kutunza Sabato halihusiani na kazi, tumekuwa tukivunja Sabato kila siku kwa sababu hatufanyi kazi.
Oh, yes.
Jioni hii ya leo, kwa sababu watoto wako wamepiga hatua kuja mbele, ninaomba Bwana ukatangaze msamaha.
Amen.
Kila mmoja aliyekuja hapa mbele ukamsamehe. Alafu ninajua kuna kundi kubwa la watoto wako wanaofanya kazi. Wako akina mama wenye biashara ndogo ndogo, wako wenye biashara kubwa, wako wa baba wenye miradi, wenye mashamba, wenye kila kitu. Ninajua hawafanikiwi kwa sababu hawajaamua kuwa waaminifu kwenye kazi zao.
Oh yes.
Ninaongea na mtu ambaye amekuja kwako hapa mbele, ila kazi zake ziko mikononi mwa shetani. Wakati mwingine wameweka hata ndagu kwenye kazi zao. Wameondoa matumaini ya kwamba Bwana wewe unaweza kuwabariki. Na jioni hii ya leo ninajua kuna mtu anajuta na anatamani Yesu msaidie aweze kusimama tena. Inaweza kuwa ni maamuzi magumu sana, ila ninakusihi ukasimame na mtoto wako.
Amen.
Ninajua kuna wengine hapa wamepambana, kila awamu wanalima, kila awamu wanaenda kwenye mialo, lakini hakuna chochote wanachokipata. Ninakusihi Bwana, kwa sababu watoto wako hawa wameadhimu kukutegemea wewe, kwa kila kazi watakayoenda kuifanya baada ya makambi haya ikabarikiwe.
Amen.
Kama kuna watu hapa walifunga biashara na maduka yao, wakirudi nyumbani kwenda kuyafungua, Bwana, yakatokee mafuriko ya wateja.
Amen. Amen.
Yule ambaye amefunga, hata kama ni biashara ya nyanya, biashara ndogo yoyote ile, lakini tu kwa sababu aliamua kuifunga maana amekuja kwenye makambi, ninakusihi Bwana, baada ya makambi haya ukatangaze baraka kwenye kazi za watoto wako.
Amen.
Kuna mtu hapa amekuja lakini amehangaika kupambana, kila awamu anafungua biashara haitokezi, kila awamu anafungua, anajaribu kila mradi, lakini hakuna anachokipata. Ninakusihi Bwana, baada ya makambi haya atakapoenda kufungua tena kwa awamu hii, Yesu akapokee baraka kutoka kwako. Na jambo moja, kwa kila baraka utakazokuwa unawabariki baada ya makambi haya, ukawakumbusha ya kwamba umewabariki ili wapate kuibariki kazi yako.
Oh, yes.
Kuna watu hapa wamebarikiwa lakini waliacha kutoa zaka, waliacha kutoa sadaka, na mwisho wa siku zile baraka zikakata, na hata leo hawajui wanawezaje kusimama tena. Ninaomba Bwana ukafungue njia. Yaweza kuwa kuna vijana wako hapa wamemaliza chuo ila hawana kazi na wamehangaika kutafuta kazi sana. Jambo la kwanza, wafungue akili yao, wasiamini sana kwenye kazi. Wasaidie waanze kujitegemea.
Oh, yes.
Yaani ajira ziwakute wakiwa wanafanya kazi popote pale watakapojishikisha. Jioni hii ya leo, ikiwa kuna kitu unahisi tunastahili kukipokea, basi tupatie kwa Kristo. Amen.
Baba wa mbinguni, ambao hawana kazi na wanatamani kufanya kazi, hawana mitaji na wanatamani kupata mitaji, kwa sababu wewe ulitupatia watu na ukasema tutabarikiana sisi kwa sisi, fungua njia kwa ajili yao. Na wale ambao umewafungulia njia ukawapatia vitu, wasaidie wasijisahau, maana vitu hivyo vina kawaida ya kuyeyuka. Wawe waaminifu kwako, wawe waaminifu kwa kazi yako. Nami kama mtumishi wako, kwa sababu umesema tukitangaza baraka watu wako watabarikiwa. Jamani, nawatangazia baraka katika mashamba yenu, nawatangazia baraka katika kazi zenu, nawatangazia baraka kule ambako mmejiajiri, nawatangazia baraka muingiapo na mtokapo, Nawatangazia baraka mlalapo na mwamkapo. Watoto wenu wakaitwe heri, mashamba yenu yasipukutishe. Na mwisho wa yote nawatangazia baraka za afya njema na nguvu na uwezo katika Kristo Yesu ninaomba, amen. Mungu awabariki sana.